Bembea, swali lilikuwa eti hajakosa adabu. Mtu ana ubaguzi kama nini? Ana moyo mgumu kama jiwe. Amejaliwa bahili kama mchanga wa dhahabu. Hajui mali ya bahili huliwa na wadudu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Tathmini umuhimu wa maswali ya balagha katika dondoo hili. Bainisha na kutoa mifano ya vipengele viwili vya kimtindo katika dondoo hili. Na da nifafanua nafasi ya anayeitwa bahili katika dondoo hili katika kuijenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo tuangalie, tusome ukurasa huu ambapo dondoo limetoka eti 45. Tusome ukurasa huo
Basi usipandishe presha bure mama. Sara, mimi hapa nala, lakini baba yenu je? Mimi nikae hapa nihudumiwe naye huyo akae kama kifaranga yatima? Si desturi. Neema, wala utakaa hapa zaidi. Utaondoka leo ama kesho. Sara, ninataka sana kuondoka na kwenda nyumbani. Kimya. Hivi Baba Lemi amesafiri au vipi? Jana jioni na leo sijamwona. Mbona hajaja kuniona? Neema, yupo ila shughuli zake nyingi, mwenyewe hatulii, kiguu na njia kama siafu. Sara, ana bidii ya mchwa. Asna, bidii anayo lakini hana murua. Sara, mimi sijaona kama amekosa adabu. Asna, eti hajakosa adabu? Mtu ana ubaguzi kama nini? Ana moyo mgumu kama jiwe. Amejaliwa lakini bahili kama mchanga wa dhahabu. Hajui mali ya bahili huliwa na wadudu.
vizuri. Kwa hivyo ulikuwa umeulizwa swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Kwa hivyo haya ni maneno ya Asna. Nani anasema, anamwambia nani, wako wapi na nini kinaendelea, au kichocheo cha kauli hiyo. Kwa hivyo haya ni maneno ya Asna kumuhusu Buju. Unaweza taja tu kumuhusu Buju. Anamwambia mama yake nani? Sara. Wako hospitalini jijini. Ukisema hospitalini unapewa. Sara amejibu kauli ya Asna kwa kusema kwamba Buju hajakosa adabu. Ndipo Asna akasema hayo. Na baadaye ndipo tunaona Sara anamtahadharisha Asna kwamba akiendelea kumhukumu Buju atamvunjia Neema ndoa. Swali la ba, tathmini umuhimu wa maswali ya balagha katika dondoo hili. Nilikuwa nimekuuliza maswali ya balagha. Kwanza, kuonyesha kutokubaliana na jambo. Naonyesha kutokubaliana, eti hajakosa adabu, kutokubaliana na jambo. Eti hajakosa adabu. Hilo swali la balagha linaona kutokubaliana na jambo. Swali la balagha la pili, hajui mali ya bahili huliwa na wadudu. Huko ni kusuta, anasuta au anakenjeli. Maswali ya balagha hapo ambayo nilikwambia onyeshe ni eti hajakosa adabu na hajui mali ya bahili huliwa na wadudu. Swali la cha, bainisha na kutoa mifano ya vipengele viwili vya kimtindo katika dondoo. Ukiambiwa vipengele vya kimtindo unaangalia kama kuna tashbihi, kuna sitiari. Kwa hivyo kuna kwanza tashbihi, bahili kama mchanga wa dhahabu. Bahili kama mchanga wa dhahabu. Pia pale kuna moyo mgumu kama jiwe. Moyo mgumu kama jiwe. Kuna kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio. Buju kufanikiwa lakini anakosa kusaidia. Buju kufanikiwa lakini anakosa kusaidia. Pia ni kinaya Sara kusema Buju hana makosa na hali amekataa Sara aishi kwake.
Sara kusema Buju hana makosa na hali amekataa Sara aishi kwake. Pia pale kulikuwa na methali. Methali, mali ya bahili huliwa na wadudu. Mali ya bahili huliwa na wadudu. Kuna chuku, ule kutia chumvi. Binadamu kusemekana kuwa na moyo mgumu kama jiwe. Tunasema jambo hili ni chuku kwa sababu si kawaida, si jambo la kawaida. Ni binadamu kusemekana kuwa ana moyo mgumu kama jiwe ni chuku. Swali la da, fafanua nafasi anayeitwa bahili katika dondoo hili katika kuijenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo nafasi yake hapo unaulizwa umuhimu, na anaitwa bahili hapa ni Buju. Kwa hivyo ulikuwa unaulizwa umuhimu wa Buju. Kwanza anatumiwa kukuza mgongoro kati ya usasa na utamaduni. Kwa hivyo anaonyesha kule kutoelewana au kule kukinzana kati ya usasa na utamaduni, kwa sababu anashikilia utamaduni na kumfanya azozane na Neema ambaye anaamini kwamba mambo yamebadilika, hakuna ubaya wa mamake kuishi kwake. Yaani anatumiwa kukuza kule kutoelewana, ule mgongoro, unaweza kuita pia kukinzana kati ya usasa na utamaduni. Kwa sababu yeye Buju anashikilia, lazima utoe mfano. Yeye Buju anashikilia utamaduni kuwa mama mkwe hapaswi kuishi kwake, na jambo hili linafanya azozane na Neema. Anashikilia utamaduni na kumfanya azozane na Neema ambaye Neema mwenyewe anaamini kuwa mambo yamebadilika na hakuna ubaya wa kuishi na mama yake kwao. Pia Buju, wakati wote ukisikia umuhimu, kila mhusika anaendeleza ploti. Umuhimu wa pili ni anaendeleza ploti kwa sababu anamuokoa Neema. Anamuokoa Neema kutoka kwenye ajali. Na jambo hilo ndo linabadilisha mkondo wa hadithi kwa sababu baadaye anakuja kumuoa. Kwa hivyo anaendeleza ploti ambao ni mfuatano wa vitushi. Pia Buju anaendeleza maudhui mbalimbali kama vile utu. Naendeleza maudhui mbalimbali kama vile utu, na lazima udondoe mfano useme kuwa anamuokoa nani? Neema. Katika kila umuhimu anakuza sifa za husika wengine. Buju anakuza sifa za husika wengine. Yaani kukuza ni kule kuziendeleza au kule kuzitilia podo, kwa sababu kupitia kwake tunaona ujasiri wa Neema. Neema anamkabili na kumwambia kwamba anakasirika bure. Anakuza sifa, tunaona ujasiri wa Neema. Neema anamkabili na anamwambia anakasirika bure. Yaani anamuonyesha haja ya kusema wazi atakalo. Anasema wazi, anamwambia, anamuonyesha ule Neema, anamuonyesha haja ya yeye Buju kusema wazi atakalo badala ya kunyamaza. Pia ametumiwa kuonyesha changamoto zinazoyakumba malezi. Changamoto zinazoyakumba malezi. Na changamoto mojawapo unatoa kwa mfano yeye na mkewe, yaani yeye Buju na mkewe Neema hawana muda wa kumpeleka Lemi out kwa sababu ya kazi. Yeye na mkewe hawana muda wa kumpeleka Lemi out kwa sababu ya kazi. Na pia changamoto nyingine inayomkumba ya malezi, unaweza kutoa mfano mwingine kuwa yeye ndiye anamsaidia Lemi kufanya homework. Yaani analalamika kwamba mkewe amemwachia kazi za malezi, kazi ya malezi. Yeye ndiye anayemsaidia Lemi kufanya homework. Anaendeleza suala la utabaka. Jumba analoishi ni kubwa, Ikilinganishwa na chumba kimoja cha Asna. Jumba analoishi ni kubwa ikilinganishwa na chumba kimoja ambamo Asna anaishi. Kwa hivyo yeye tunaona kwa katika tabaka la juu kushinda nani? Asna. Jumba analoishi ni kubwa ikilinganishwa na jumba na chumba kimoja cha Asna.